Hapa tulikuwa hatuna shule kweli, nikakalisha wazee, kijiji hiki watoto wetu mbona wanasumbua sana kwenda Galula, kwa nini tusijenge shule hapa? Wakasema wewe ni kijana, tunakushukuru, hivyo tusukume. Kweli tulivyoongea na wazee, kweli nikatoa eneo langu. Nilivyotoa eneo, tukaanza fanya nini? Tukaanza kujenga. Sasa wewe kijana, nenda wewe mwenyewe katafuta nani paa, kwenda kutafuta paa yebo shule. Nikamaliza. Nilipomaliza shule ikabaki bati. Nilisumbuliwa wewe na bati mpaka nilienda ulayani na uratibu. Nilipoenda ulayani wakasema, we mbona Itindi, mbona bati zimetoka siku nyingi? Wanasema kumbe ni huyo kata akasema Itindi shule hamna, asema bati zenu hizi. Nikasema maratibu, tulipokuja bati sitaziacha mpaka twenda na bati. Bahati mbaya tukakuta ile gari imepeleka vifaa Udinde. Wakasema sasa wewe bwana mzee, subiri wiki hiyo ndio tutaleta bati zako. Nikasema Wale wazee watanifokea, sema wewe kijana, tumekutuma umekuja mikono mitupu, kwa nini? Subiri. Kweli kweli nikateremka nikafika hapa. Kufika hapa basi nikakuta bahati mbaya watoto wetu wakafa kwenye nani, kwenye shimo la shule. Basi mkoa wa wilaya ndio akaja kuangalia kile kifo. Wakasema sasa, wewe mwenyekiti, bati zako zitakuja wiki hiyo. Kweli bati walizileta, tukaanza kujenga. Nilipotoa ile eneo langu tuliweka mapaka. Basi kumbe wale wenzetu walimu wakachukua ile eneo, kwa sababu kwa nini nimechukua eneo langu? Eneo lote lenyewe nimetoa heka 50. Mpaka na shule imejengwa pale pale juu yangu.
Shule umetoa heka 50.
50.
Wameenda kuchukua na eneo lako lingine.
Lingine.
Heka ngapi?
Heka 18.
Wamezichukua.
Wamezichukua.
Na wewe umetoa bure heka 50.
50.
Lini hiyo?
Mkoa ila labda anza kunisaidia nani? Diwani.
Diwani njoo.
Mkuu wa mkoa. Huyu mzee kweli alileta lalamiko mwaka 2016. Ile lalamiko limeenda kufuatiliwa. 2010 na 2024. Baada ya kufika wapimaji wa ardhi. Ikaanza tena upya. Tumekaa na mzee huyu kwenye ofisi za vijiji. Kukubaliana apewe eneo la ila hekari 18. Mwaka 1982 yeye ndiye alitoa eneo hili. Tulipokaa hapa kuanzia kwenye nyumba hiyo hapa na hii lote eneo lake mpaka zahanati. Alipotoa eneo hili mzee akaanza kuomba ile eneo lilobaki heka 18. Kwa mbona eneo langu sasa limesha kwenda upande wa taasisi? Tumesimama na kesi hii ilikuwa tarehe 30 ya mwezi.
Sasa kwa nani kalichukua mheshimiwa diwani?
Ili eneo liko upande wa taasisi.
Taasisi ndio
ya shule ya msingi Itindi.
Si ni eneo lake mzee?
Sawa, ni eneo lake, lakini kwenye kumkabidhi ndio kuna shida.
Nani anatakiwa kumkabidhi?
Anataka kukabidhi
mkurugenzi, nenda mbele. Si ndio mwenye shule?
Ndio mkuu.
Si umepewa heka 50?
Ndio mkuu.
Bure.
Ndio.
Kwa nini mmechukua na heka 18 zake? Hata kama ni mwaka 60. Ni haki hiyo?
Mkuu, nafikiri labda tulichukue.
Msichukue. Wewe niambie hapa tuna hebu ardhi njoo.
naomba mtu ambaye alikuwa anafanya
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, labda tuseme tu jambo moja. Maeneo haya mzee huyu aliyatoa. Baada ya kuyatoa ilikuwa ardhi haijachangamka sana. Sasa
subiri kwanza, alitoa heka ngapi?
Ekari 50.
Hapa jumla ziko heka ngapi?
Pana ekari kama 48. Kwa hiyo 50 ilikuwa kwa maana ya vipimo vyao kwa macho. Lakini ukija kwenye uhalisia kuna ekari 48. Sasa baada ya kijiji kukua, watu kuongezeka, analitaka sehemu ya eneo hilo anataka arudishiwe.
Sehemu yenyewe anayotaka iko wapi? Iko wazi au iko na shule? Iko wazi. Mwenyekiti,
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na msafara wako, kwa jambo kama hili mimi nikuombe, naomba utupe nafasi. Mimi ndio mara ya kwanza nalisikia. Kwa hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikuombe, tutaachana na wewe leo na kesho utakuwa pale kwako kuna kikao Jumamosi kufika Jumatatu akupa jibu. Tutakaa na viongozi wote pamoja na mzee. Ndio mara ya kwanza tunalisikia. Tutalishughulikia kwa hekima na busara na tutalimaliza vizuri.
Mimi mwongozo wangu, Swala la kwamba lilikuwa halina thamani sasa lina thamani, halimnyimi mtu Haki yake.
Ndio. haki yake.
Swala la kwamba mtu amejitolea, kwanza anasema nilitoa heka 50, iwe ilikuwa kwa macho, kwa darubini, kwa tochi, mipaka ya ilivyotolewa eneo si inajulikana?
Inajulikana.
Na mwisho, kama alijitolea sehemu anasema hii kwa kweli sikutoa, hata kama nyinyi mlilazimisha mkasema nyinyi mnaihitaji, inakuwaje ya kwenu? Hivi leo akitoka akasema mimi kwa kweli mimi, mnafanyaje? Lazima tutende haki kwa mtu ambaye amejitolea eneo kwa ajili ya maendeleo. Tunatakiwa kumreward, kumpa zawadi ya kumheshimu, au sio? Si ndio mwenyekiti? Na mwisho, kwa sababu nimemuinua mwenyekiti asimamie kuongoza busara hii, mimi nakuachia busara hii. Kwa maneno haya ya utangulizi umenielewa vizuri kwamba busara hii inatakiwa ielekee kwenye matokeo yapi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya utapokea ripoti ya mwenyekiti. Yaani wewe wala usiende kumuingilia mwenyekiti, wewe pokea ripoti ya mwenyekiti. Ukilizika kwa mwelekeo ule niliousema mimi, njooni nileteni ripoti, tutakupigia makofi mzee, usipate shida, haki yako utapata kwa namna watavyoamua. Asante.
Na kwa nyongeza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa nyongeza, kwa niaba ya halmashauri, kwa mzee kama huyu aliyetoa ardhi kwa ajili ya taasisi ambayo tunaiongoza sisi, naomba nimuombe radhi.
Mpatie na mkono bwana.
Sio mkono, nimpe na 20,000.
Ah, sana. Sasa tata anatoa alafu na papa anaongeza. Sasa mbona amwapi mike wasome? Na mkurugenzi anaongeza juu yake.
Na mheshimiwa diwani naye anaongeza.
Na diwani kaongeza, na katibu tawala na mkuu wa wilaya wameongeza.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.